Kutoka Red Corner si mwingine ni Twaha Ruba Kasim aka Twaha Kiduku. Huyu si mwingine ni mzee wa shosho Twaha Kiduku. All the way from Egypt, AbdoKhaled. AbdoKhaled. AbdoKhaled on the ring. AbdoKhaled. Monster AbdoKhaled from Egypt. Baada ya mabondia wote wawili kupanda ulingoni kwa heshima kubwa la pambano lenyewe, mabibi na mabwana, na sasa tunaelekea kwenye biashara yenyewe, na moja kwa moja tuanze kwa kuimba nyimbo za taifa kwa mataifa yote mawili, lakini tukianza na taifa letu la Tanzania. Mara baada ya
Kwa hiyo hebu angalia watu wanaoangalia ngumi mpaka hivi sasa.
Kwa hiyo kuna makubwa mengi yanakuja kwenye boxing, watu muhimu kama hao katika taifa wakiwa wanatusupport hivi kwa kuangalia, tunaamini mabondia wengi kama hivyo karibu si JCM na wengine, na tumuona mwingine Mo ana fight yake tarehe 30 pia Azam Tarusha.
Ndio.
Tunafurahi kuona watu muhimu kama hao wakitufuatilia kwenye boxing.
Ni bondia ambaye kama nilivyokuambia, nilivyoongea na Twaha mapema, walishawahi kwenda wote Urusi kutokana na kile ambacho alikiona, kwa sababu bondia wake opponent wa kwanza alibadilishwa kama unavyokumbuka.
Naam. Naam, nakumbuka, yes. Na huyu ni opponent wa pili.
Huyu ni opponent wa pili. Naam, Watanzania hawa ni mabondia wa aina mbili tofauti, wote ni wazoefu na unaweza ukaangalia kile ambacho tunataraji kukiona, kila mmoja akiwa anajaribu kuangalia kipimio. Na uzuri na sisi tunaye kipimio cha mtu ambaye anauonja ulingo kila wakati. Mfaume atakuwa anatueleza zile hint kutokana na ngumi zinavyokwenda. AbdoKhaled anaonekana ana umakini wa hali ya juu, advantage ya urefu. Na hapa sasa tutajifunza kile tulichokuwa tunakiona kwa mapambano ya utangulizi. Ukiwa mrefu unafanya nini kupambana na mtu ambaye ni mfupi, na ukiwa mfupi unafanya nini kupambana na mtu mrefu?
Naam. Yes, na hicho ndicho ambacho pengine tunatarajia kuona kwa AbdoKhaled ana faida ya urefu dhidi ya Twaha Kiduku. Kwa hiyo ngumi ambayo pengine inabidi iwe active sana kwenye hii fight ni jabu yake kuhakikisha anamweka mbali Twaha Kiduku na kumnyima uhuru wa kuweza kuingia ndani na kuweza kumshambulia.
Haya. Twaha kama ilivyo kawaida yake, concentration kubwa sana, akiwa hana papara. Mara nyingi huwa anapenda ajue uzito wa ngumi ya mpinzani wake. Anajaribu kwenye mbavu kuona pakoje. AbdoKhaled bado utulivu wake uko pale pale. Na ndio maana nimemweka Mfaume kimya mpaka sasa hivi, ili nitakapomuuliza swali aweze kutupa kiutaalamu kabisa yeye anavyoona katika sekunde hizi hapa ambazo tupo. AbdoKhaled ni bondia namna gani? Ingawa raundi ya kwanza ni ngumu kuizungumzia mfano.
Huyu bondia nilivyomwangalia Messi ni bondia ana utulivu wa hali ya juu, alafu akipata nafasi ya kuscore hata raundi mbili tatu anaonekana ni mtu ambaye wa kurelax, kucheza na mashabiki yani. Lakini ukimwangalia yuko na tahadhari muda wote, ana step back mbili, ni bondia wachache sana wa step back mbili, moja mbili kurudi nyuma. Na muda wote yuko makini na gadi iko juu, amekuwa kama amekuja kurelax, na lakini lengo lake ni kuonyesha mchezo mzuri na kuweza kumaliza. Lakini pia vile vile kwa raundi anaonekana na jab snap.
Ni bondia mzuri ambaye jabu yake hailali, yuko makini. Umeona anashusha mikono, anapiga ngumi, anatembea, anacheza kwa kurelax.
Na inafika.
Maana bondia ana uzoefu.
Na ukiwa ni bondia kama umezungumzia ambaye anarudi hatua mbili nyuma, uwezo wa kurudi hatua mbili.
Mabondia wachache sana. Wewe mabondia wengi wana step back hatua moja.
Ndio.
Alafu anarudi, lakini huyu ana step back hatua mbili, yani moja mbili kama anaenda. Na yupo na tahadhari muda wote. Na anaonekana
Na footwork yake ni nzuri sana.
akipata nafasi ya kuscore round mbili tatu, huyu ni mtu wa kucheza na mashabiki. Tunaona tu hii round ya kwanza tayari kashaanza kuleta mbwembwe.
Mtu wa burudani.
Na anapiga jabu, sio kwamba anagusa, unaona kabisa muda mwingine anagusa, muda mwingine anastua jabu snap. Na yuko makini.
Aidan, unatikisa kichwa, umeona miguu jinsi ilivyobadilika.
Yes, kuna kitu nilikiona hapa ambacho pia Mfaume alikizungumza, namna ambavyo AbdoKhaled amekuwa na uwezo mkubwa wa kupivot na mguu wake wa nyuma. Kuna mmoja hapa alipiga hapa akapivot na mguu wa nyuma kutoka kumbadilishia angle Twaha Kiduku.
Round 1 imekamilika kati ya round 10.
So akijaribu kutumia sana jab yake na kupiga 1 2.
Tayari ishamwisha. Na maana round ya pili atakuwa yuko na umakini na atakuwa zaidi.
Round 2.
Na maana tena atakashaanza kuanza na
Na
Yes, na Twaha ni bondia ambaye huwa ni slow starter, huwa anaanza taratibu taratibu, lakini kadiri ambavyo fight inakwenda mbele huwa anachanganya.
leo kumepiga combination hapa. AbdoKhaled alianza yeye kupiga combination, lakini kabla mikono haijakaa chini, Twaha akapiga mbili.
katikati kuna teleza nafikiri maji.
Katikati kuna teleza, ni wale waliokwenda kushangilia pale wakati ule.
Hizi ndio ngumi ambazo pambano la mwisho tu alikuwa anacheza hivi. Kwa hiyo tunaamini ubondia kwa staili hii tutapata matokeo mazuri.
Haya, Twaha Kiduku akiwa anamsoma AbdoKhaled, amepiga ngumi lakini AbdoKhaled ni mjanja na keep distance kutokana na urefu wake.
Na
Kwa hiyo
yes, kuna kitu nimeona Twaha amejaribu kufanya. Ukiangalia guard ya upande wa kushoto ya AbdoKhaled iko down, kwa hiyo inam expose yeye kwa overhand punches za right ya Twaha Kiduku. Unaona mmoja amepiga lakini amemiss. So nafikiri hiyo ni fursa kwake kutumia overhand punch upande wake upande wa kushoto wa mpinzani wake.
huyo AbdoKhaled ni bondia mzuri sana.
Bondia mzuri sana. Pigwa punch ngumi karibia 4 lakini yupo na gadi yake.
Ambacho Twaha anakifanya ni kile ambacho alikuwa anakizungumza Mfaume mapema kabisa kwamba kucheza na bondia mrefu usikubali akuache mbali, akikaa mbali atahesabu zaidi.
Ndio maana muda wote tu anacheza ndani muda wote yani.
Yes, na ili ufanikiwe kucheza ndani lazima uwe ni mzuri kwenye kupisha, kwa sababu kwenye mchakato wa kuingia ndani hapa katikati utakutana na jabs na cross za kutosha ambazo kama hauna head movement nzuri zitakuanza kupata nyingi sana.
Bondia mzuri sana.
Anajua wapi nipeleke ngumi wakati wewe unakuja, na ni macho yake ni kama vile ndege tunamuita eagle. Ayabanduki, anaangalia sehemu gani anapatafuta.
Na kwa uchezaji anaocheza huyu boxer, swala la kukatikiwa pumzi aliwezi kuwepo.
Aishiwi pumzi.
Hawezi kuishwa pumzi kwa sababu anacheza kwa kurelax.
Yeah, relax, yes.
Yaani ana shida ya kuforce KO, lakini anacheza kwa kurelax lakini amalize. Ndio atakachomsaidia tu ni akili nyingi tu, akae kwenye target, apige punch.
Emilian Patrick Polino. Si ndio?
Yeah.
Kwamba
Yes, ingawa sasa tofauti ya Osama na Twaha, Twaha ana head movement nzuri sana, kitu ambacho kitamwezesha yeye kuweza kuipisha hiyo jab ya AbdoKhaled na kuweza kuingia kwenye close range. Tofauti na Osama ambaye hakuwa na head movement nzuri sana kuweza kupisha Abdul Khaled.
Na Osama alikuwa anaingia lakini ashambulii.
Yeah.
Ndio, Twaha anashambulia.
Yeah.
Oh.
Bondia mzuri sana.
Watanzania mlioko nyumbani, ni pambano ambalo limeanza kwa uzuri wa aina yake. AbdoKhaled ni bondia ambaye kama ambavyo unamsikia Mfaume pamoja na Aidan, bondia ambaye ana kila kitu, hana haraka, anasoma mpinzani wake, lakini footwork yake ni imara sana. Ingawa sasa hivi namuona jab yake imelala, sio kama ambavyo ameanza raundi ya kwanza. Jab sijaona ikitumika tena Mfaume. Kwa nini unadhani?
Huyu bondia anavyoonekana kila raundi anabadilika. Amecheza kwa kurelax.
Ingia na piga on two, anatoka haraka ili ku avoid ile nafasi kwa Twaha kuweza kufanya counter punching. So unaona ni mwepesi kwenye kufanya matendo yake, akiingia anapiga 1 2 anatoka haraka. Kwa hiyo inamnyima fursa Twaha kuweza kumcounter yeye kirahisi.
Katika sekunde 10 anapeleka ngumi, anajiachia. Naam, second out of the ring, round ya tatu hiyo ya pambano hili ambalo mshindi wake atachukua mikanda miwili, na ni pambano ambalo lina raundi 10.
Round ya tatu.
Raundi 10. AbdoKhaled amerudi vipi? Twaha Kiduku amerudi vipi?
Sasa hapo Twaha nafikiri moja kati ya mambo ambayo anahitaji kuyafanya kwenye hii kuanzia hapa ni kuacha kucheza kwenye mstari ulionyoka na AbdoKhaled, aanze kumshambulia kutokea pembeni kwenye angles, kwa sababu kama akicheza kama hivi inakuwa ni rahisi kwa AbdoKhaled kuweza kumdhibiti kwa kutumia jab yake.
Bondia ana kila kitu.
Na nadhani kama Watanzania Mfaume na Aidani mtakuwa mmesahau.
Ana kila kitu boxer. Unaona, yani Kuna kitukio amelifanya.
Hajaingia kitu.
Twaha Kiduku amejibu, akawa kwenye hatari, akakava hapo. Kajilinda sasa.
Kama mnakumbuka wakati Twaha amempoteza babake mzazi, alienda kupigana Misri na akapoteza.
Nakumbuka, yes. Nakumbuka.
Alipoteza kwa mtu ambaye ni watatu kwa AbdoKhaled. Kwa hiyo lazima tujue kwamba ni bondia wa namna gani ambaye Twaha anacheza naye hapa.
Kabisa. Ana fendi nzuri.
Bado pambano linaenda kwa namna yake, wa Tanzania wakiwa
Na kuna muda unasikia punch kabisa anakutana nayo lakini haonyeshi
wala huwezi kuona kama punch imeingia.
kama amekutana na punch.
Na yuko taratibu sana, anahesabu dakika zake vizuri, sekunde zake vizuri tu. Na bado mikono yake ni mepesi. Combination akitaka kupeleka anapeleka kombi nzuri kabisa. Twaha amekuwa naye ni mjanja, aingie ovyo ovyo, ameshagundua uzuri wa AbdoKhaled uko vipi. Lakini kingine mfalme, mnachogunduaga mle, sisi tuko huko nje, kuna ngumi ambayo ukipigwa unajua uzito wa mpinzani wangu uko vipi.
Kabisa kuna ngumi ukikutana nayo ukipokea unaona kabisa hapa nimekutana na punch. Cha kufanya nisionyeshe kama nimekutana na ngumi nzito. Sababu ukimuonyesha mpinzani wako kama umepokea ngumi unampa nafasi.
Yeah.
Na unapokutana na punch umuonyeshe mpinzani wako na unakuwa unamnyong'onyesha ngumi kali mbona haijamuuma ama vipi?
Huyu
Unasikia maumivu lakini tunakuwa hatuonyeshi.
jamaa anaitwa Monster, lakini namuona ni entertainer. He is entertainer.
No, nafikiri nadhani amejaribu kufanya mabadiliko kwenye uchezaji wake. Nimeangalia baadhi ya fights zake huwa hachezi hivi, lakini amegundua kwamba Twaha pengine ni bondia ambaye endapo kama nikimpa nafasi ya kubadilishana punches itakuwa ni hatari kwangu.
Safi.
Kwa amebadilika, ameamua kubox na kutumia faida yake ya urefu sana.
Right huku na left huku nzuri sana.
Jab yake anapiga anaondoka. Hasimami, anapiga anaondoka, anapiga anaondoka. Akai kwenye kamba, akipiga anaondoka.
Angalia hizo sekunde, akisikia kibao, sekunde ya ngapi hiyo?
Right. Ameanza kupokea ngumi.
Haya, kupokea anapokea.
Abdo amepigwa right huku left huku, amepigwa right lakini bado yupo.
Haya, angalia sekunde zinazokwenda, angalia sekunde zimebakia ngapi. Akisikia kile kibao utaona anabadilika. Angalia. Kimepigwa kibao.
Anachangamka sana sekunde 10 za mwisho.
Unamwona anachofanya. Kila sekunde 10 anataka hesabu.
Raundi ya tatu imekamilika.
Tough fight so far, pambano gumu. Mahesabu ni makali, mbinu ni kali sana. Kwa hiyo hii ni fursa kwa walimu wa kuona zote mbili, hasa kuona Twaha kuweza kuongeza baadhi ya mambo kwenye package ya Twaha ili kuweza kuzitumia kumweka mbali sana Twaha, akipiga akitumia jabu sana.
Kidunda kaona.
Nimeona amesimama pia anaendelea kutoa maelekezo. Ni zaidi ya upendo.
Raundi ya nne.
Naam. Haya. Ni nini amekizungumza Selemani Kidunda? Nini amekiona?
Ana jabu ambayo iko very stiff, yani ina nguvu.
Kaja akabadilika.
Kabadilika sasa anapiga kwa kudansi yani.
Anapiga na kudance na anaondoka.
Mfumo mwingine kabisa alikuja nao sasa hivi.
Na Twaha naye amebadilika, anaingia ndani sasa. Ana bobi.
Yeah.
Ila naona kama ana bobi lakini hamuoni yuko kwenye target wake.
Nafikiri moja kati ya mambo ambayo pengine Power Nyirenda amemwambia ni kwenda kumuondolea utulivu AbdoKhaled. Ukiangalia zilizopita alikuwa mtulivu sana, alikuwa anamwachia sana space. Kwa hiyo amemwambia usimpe space, umuondolee utulivu.
Huyu pamoja na yote wale watu wa zamani wanaweza kuambia AbdoKhaled chale sana. Ana vitu vyake fulani.
Na uzuri kwa Twaha Kiduku mabondia kama wenye mbwembwe waga ana papara nao wala hawezi kuona akitoka mchezoni kwa sababu hata ukimwangalia alishachezaga na Simon Kong, kaleta mbwembwe lakini mwisho wa siku akapotea.
Ana papala nao. Footwork nzuri. Anaonekana kaangalia sana huyu video za Muhammad Ali, AbdoKhaled. Lakini bado ana vitu vya Prince Naseem Ahmad. Twaha asiende hivi hivi tu kwa sababu kuna timing naiona anaifanya.
Awe na tahadhari ya.
Lazima awe na tahadhari sana.
Sababu ngumi ndogo tunaweza kumpeleka mtu down.
Na tayari AbdoKhaled
Kama ile Mandonga.
yes. Na ilikuwa ni fight ambayo kabla hapo Mandonga alikuwa amecontrol fight vizuri, lakini ngumi moja ikawa imebadili kila kitu.
Kabisa.
Naam.
Kila akiguswa kidevu chini.
Yeah.
Stop. Leo ilikuwa kuna shughuli leo. Cha Urembo Palasa angalau kafuta doa moja. Haya. AbdoKhaled kutoka Egypt akiwa anasogea. Hii ni raundi ya 4 inachezwa kati ya raundi 10. Ukumbuke kwamba mabondia wote hawa wako katika nafasi tofauti ya ubora. Huyu ni bondia namba 1 wa ubora katika uzito huu Kule nchini Misri. Lakini angalia anavyofanya. Huyo ni AbdoKhaled.
Na haya mambo nimekuwa nikiona kwa Prince Naseem Hamed, bondia wa zamani wa Uingereza.
Ana entertain Chris Eubank Jr., lakini Prince Naseem Hamed amekuwa akifanya.
Na
Mfaume unatikisa kichwa, sauti haitoki nini?
Mabondia design kama hawa wanatokea uwe na umakini wa hali ya juu. Muda wote atakupiga ngumi ambayo hautotegemea. Yeah. Yaani muda wote, saa yoyote atakugusa, lakini nafurahi kwamba anavyomwona Twaha Kiduku muda wote gadi ipo juu, kwamba kashajua anacheza na bondia mzuri, ni simdharau. Kwa hivi anavyodansa anaweza kadansa akakugusa ukadondoka.
Na bado ana restore energy.
Stop! Yeah. Stop!
Bado energy yake ipo.
Yeah.
nadhani moja kati ya mambo ambayo Twaha anatakiwa kuyafanya ni kutumia vyema hizi nyakati ambazo anakuwa amefanikiwa kumweka kwenye kamba mpinzani wake.
Raundi ya nne imekamilika kati ya raundi 10.
Au mimi naona kitu kingine tofauti.
Kabisa.
Mabondia wa namna hii sio
Second out of the ring.
Uwe nao makini sana kwa sababu
wa kuingia.
Raundi ya tano.
tukikumbusha nyuma Kidunda alicheza na Jacob Maganga kutoka Tanga.
Tanga
Simona kadansi kamgusa tu kidogo pambano.
chini likaisha ya.
Yeah, kwa hiyo mabondia kama ni wakali unatakiwa uwe makini.
Haya, shughuli inakwenda. Uzuri wa Twaha sio mtu wa kucheza na jukwaa.
Na sio mtu wa kupanic.
Stop! Stop! Box!
Pambano lizito, najua huko nyumbani mlioko kwenye vibanda bado hamjatoka, Azam TV nawapa uondo, na hii ndio raha. Ukimaliza kuangalia pambano hili saa 1 asubuhi kesho, Floyd Mayweather yuko Japan anacheza na nani?
Mikuru Asakura, bondia ambaye anacheza kwenye sanaa ya mapigano mchanganyiko MMA.
Safi, wote wawili, mchezo mzuri.
Kwa hiyo ni bandika banduka.
Yaani ni leo hii, si ndio?
Yani leo leo of course, asubuhi ya leo saa 1.
Asubuhi saa 1.
Stop!
Jamaa amekuwa mzuri mno mno kucheza na mguu wake wa nyuma.
Haya, huyo
Ukimweka kwenye kamba ana pivot, anatoka, anakuacha. Kwa hiyo Twaha inabidi hawe makini sana kumtegea hii mitego, na nadhani nyakati nzuri ambazo inabidi azitumie ni kwenye huu muda ambao anakuwa ameweka kwenye kona ama kwenye kamba ya ulingo mpinzani wake.
Yuko makini sana.
Naam.
Stop!
hapa kati inaweza ikatoka wakati wowote.
Yuko makini sana.
Easy easy. Show show, trip mchanga, trip kokoto. Huyo ni Twaha Rubaa Kasim Kiduku kutoka Morogoro, bondia ambaye amekuwa akifanya vema katika mapambano yake yote hapa nchini Tanzania. Bondia ambaye baada ya kimya cha muda mrefu amerudi ulingoni, na hili ndio pambano lake la kwanza toka acheze na bondia kutoka Kongo pale mkoani Morogoro mwaka jana. AbdoKhaled ni bondia mjanja sana na amegundua kwamba Twaha anataka mpeleke kwenye kona, na yeye jinsi alivyo na footwork nzuri anataka ambadilishie
Naam. Amekuwa akikataa, anakataa hiyo mitego, anacheza na mguu wake wa nyuma, anaondoka.
Na kingine akili yake ameshajua kabisa kwamba mimi hapa nafosiwa kupigwa tu KO. Kwa cha kufanya nicheze ngumi kwa kurelax niweze kumaliza round. Ndio maana yeye hataki kabisa kupigana. Kipigwa moja mbili katembea, kajibu katembea.
ana count na.
Lengo lake ni kumaliza.
Naam.
Kwa hiyo Mfaume kupigana na bondia ambaye ana count muda kama huyu unafanya nini?
Ni utulivu tu unatakiwa hali ya juu na uangalie. Maana mpinzani wako akikuletea mbwembwe, naamini kama Kiduku naye akimletea kama hivyo anavyomletea yeye, anaweza akatoka mchezoni pia.
Yeah.
Muda mwingine atakiwa naye ubadilike.
Yeah.
Na bado kocha wake anamwambia akae asogee. Nimemwona kocha wake akimwambia asikae sehemu moja. Sijui
Tunaona Twaha yuko na bobbing nzuri, anapiga punch kweli kwa sababu kila ngumi anayopiga Twaha ni kali.
Yeah.
Jab kali, right kali, ngumi zote kali, lakini ubondia akae kwenye target.
Yes.
Amekuwa akicheka tu. Ukiwa uelewi ngumi unaweza ukasema huyu bondia ni wa kawaida sana, lakini ukiwa unaelewa ngumi unaweza ukajua kwamba kuna kitu ambacho Twaha yeye mwenyewe akitoka pale anaweza akakwambia ni kitu gani ambacho bondia huyu anacho.
Naam.
Hili kwa udhamini mkubwa wa Unimax, Road Powers, Golf Safari, Creative B,
Tumeangalia pambano hili, nini ambacho tumekiona kwa tofauti katika raundi iliyokwisha?
Raundi iliyoisha ubondia bado amekuwa na umakini, amekuwa ni hataki kukaa sehemu moja.
Global Radio, Gazeti la Sports Extra, Jamii FM, HF
Anajua
Yeah. Lazima uwe mzuri kwenye kukata ring.
Second out of the ring.
Kitu ambacho Twaha amekifanya, lakini opponent wake amekuwa mjanja pia kukataa hiyo mitego. Akiwa kwenye kamba ana pivot, anaondoka na mwacha Twaha kwenye kona. So imekuwa ni fight ngumu ambayo naona kuna bado kuna kazi kubwa ya kufanya kuweza kuitegua hii mitego ambayo AbdoKhaled amefanya.
Na Mfaume Abud amekuwa akikubali kwenda kwenye kona, lakini kuna nini anachokitega kila wakati?
na
Anakubali kwenda kwenye kona na anachomoka haraka sana.
yani ulingo ni mdogo, lakini kama ungekuwa uwanja ubondia inaonekana angetembea uwanja mzima kwa sababu footwork yake iko vizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo akifika kwenye kamba anakuwa yuko na tahadhari, anatoka.
Haya, Bado mambo yanakwenda taratibu taratibu. Twaha Kasim Rubaa, Twaha Kiduku akiwa na gadi nzuri kabisa, hataki kuguswa, lakini yeye anashambulia. Angalia anavyotoka huyu jamaa.
Ni mjanja, ana macho makali sana ya kuziona punches na kupisha kwa haraka. So ni bondia ambaye unasema ni complete package kwa maana kwenye defense yake, lakini pia namna ambavyo amekuwa bora kwenye kushambulia, ni bondia ambaye amekamilika.
Huyu ni Ibrahim Class mwenye mizaa mizaa.
Naam.
Manake Ibra anatoka hivyo, ila akitoka shughuli yake ni nzito.
King Grass Mawe.
Haya, bado ana relax. Mikono hiyo imeshuka chini lakini imerudi. Haya, moja baada ya mwingine, akiwa anataraji kile ambacho anataka kitokee.
Box.
Na hii ni Azam TV ikiwa inakupa burudani, na burudani hii
Ameteleza.
ameteleza maji.
Sasa watu wa second wanatakiwa waangalie
Maji yalikuwa katika kona
Box.
na Naneko amekuwa faster kabisa. Haya ndio ambayo alitakiwa kufanya yule refario kwenye pambano la Mandonga. Chochote ambacho kinakuwa kimekaa sivyo, hapo hapo unakiwahi.
kabisa. Sababu tuliona kuna pambano lilichezeka nani huyu Neneko, kuna maji kule akafuta, akachukua taula akarusha pembeni.
Combination nzuri tu anapiga pale. Amepiga ngumi nzuri.
Safi.
Stop.
Amepiga ngumi nzuri sana.
Anapigwa yeye lakini bado
Box.
Huyu AbdoKhaled bwana ni bondia, yeye ndo anayepigwa, lakini yeye anashangilia.
anapigwa yeye, anashangilia yeye.
Huyu bwana nimegundua maarifa yake ya ulingo ni makubwa sana. Huwa anajua wakati gani nifanye nini na kwa nini.
Na amewatuliza mashabiki hapa.
Naam.
Amewatuliza, yani wanamshangilia tu alafu yeye ndo anashangilia.
Naam.
Inabidi wakae kimya.
Mjanja sana.
Stop.
Raundi ya sita imekamilika.
Russia huko umeenda wapi? Umekutana na mabondia wa namna hii.
Ndio.
Aina hii ya mabondia. Bado narudi pale pale. Aida ni mili, swali langu litaendelea kwa sababu najua watu wana maswali huko kwamba huyu jamaa mpaka sasa hivi ana score, na kama ana score kwa nini aendelee kuscore mara kwa mara, anakuwa anasubiri raundi nyingine ifike.
Ndio. Yaani huyu bondia ameshajua Twaha Kiduku ana nguvu. Nataka yeye kwamba sio tu wa force KO.
Raundi ya saba.
Abu Khaled, raundi ya 7 hiyo.
Box.
Mashabiki kama kawaida yao wako mbali, hawajawahi kupigana hata siku moja, anasema piga mbavu.
Na kimsingi ni moja kati ya mambo ambayo pengine Twaha alitakiwa kuyafanya, lakini bahati mbaya imekuwa ngumu kumpata opponent wake. Kwa sababu
Right hand nzuri.
Amemwahi vizuri kabisa.
body punches ili upige lazima uwe umemsogelea mpinzani wako, kitu ambacho naona kabisa huyu bwana amekuwa akikiavoid sana.
Abu Khalid kidogo atoke katika mchezo wake, imepungua.
Na speed kidogo Abdul Khalid imepungua tofauti na round zilizopita.
Hata ile jab ambayo nilikuwa naizungumzia sasa imeshuka chini.
Ya, imeshuka chini. Na
Haya, toa concentration juu kabisa. Abu Khaled akiwa anachungulia, kaenda kwenye kona.
nimependa utulivu wa Twaha.
Ngumi nzuri sana amepiga,
Right hand nzuri sana.
lakini
Lakini bondia ana uvumilivu, huwa hajaonyesha kukutana na punch.
bado amekaa kama sio yeye aliyepigwa ile ngumi. Twaha anaambiwa uinuke.
Box.
Haya. Ukiwa pembeni ya ulingo kama mimi ndio unaisikia ngumi.
Stop.
Sasa hivi ukiangalia round zilizopita alikuwa kwenye kamba akai.
Stop. Box.
Na
Ndio.
Akisogea tu anasogea.
sasa hivi anakaa.
Sasa hivi anakaa anakubali.
Kwa tafsiri yake ni kwamba tayari kuna pengine hali fulani ya uchovu ya.
Hatuoni tena zile step right and left, hatuzioni.
Kawasikia. Sasa naona amewasikia.
Speed imepungua.
Naam.
Spidi sio kama ile ya mwanzo. Nipe nikupe hiyo. Ana hapa kati moja ya hatari sana ambayo inatoka faster sana.
Box.
Singawa bado hajafanikiwa kuitumia sawa sawa.
Kabisa.
Na uzuri Twaha Kiduku anamkatia ringi vizuri sana.
Ya.
Ingawa ni mjanja anatoka, yani akikatiwa ring akiweka kwenye mtego anatoka haraka. Kwa hiyo yes.
Guard Abdo Khaled imeteremka na Twaha Kiduku kuna kitu kakiona.
Box.
Angalia anapopaangalia. Sehemu ambayo Aida alikuwa anazungumzia mwanzoni, Twaha amekuwa akiitumia. Yeah, hapa kati nzuri sana.
Hapa kati nzuri sana.
Stop! Stop!
Huyu jamaa
Bobbing nzuri sana Twaha Kiduku.
Stop!
kabisa
Bobbing nzuri sana.
Box.
ametoka.
Stop!
Ile kukimbia kimbia kulikuwa kunamfanya Twaha Kiduku akose timing. Sasa hivi speed ya kukimbia kimbia imepungua.
Yes.
Anaanza kuingia sasa kwenye 18.
Naam.
Raundi ya 7 imekamilika kati ya round 10.
Bado una maswali ya kujiuliza.
Yes, round iliyopita tumeshuhudia Twaha akichukua fight kwa sababu opponent wake amepunguza zile movements kwenye ring, kwa hiyo imekuwa ni rahisi kwa kuweza kumpata kirahisi.
Right hand kali sana.
Umeona amekuwa akikaa sasa hivi
Lakini hajaonyesha kama kakutana na ngumi kali. Tena ngumi adimu kabisa.
na ilikuwa ni overhand ile right. Amepunguza ile mitembeo zile
Out of the ring.
Anarudi
Round ya 8.
Box.
raundi ya 8 hiyo. Twaha Ruba Kasim atamaliza au tunaendelea kusubiri mpaka muda wa raundi yenyewe itakapokamilika. Twaha Ruba Kasim Kiduku saa 7:06 kwa saa za Afrika Mashariki. Hiyo oh, safi sana.
Stop! Stop!
Na ni mjanja Abdo Khaled. Ngumi ilikuwa imekata mawasiliano ile.
Box.
Imemkumbusha kurudisha guard.
body shot nzuri.
Mfaume, unagunduaje kwamba mtu wa nje anapokuambia pale ndani kwamba hana punch?
Au ni muda mwingine ni mashabiki. Kwa hiyo sasa pale unakuwa umeinakili sauti ya mtu wako, kama ni kocha au sekandi wako, lakini mashabiki kila mtu ataongea lake, tumbo bovu, tumbo la maharage, piga tumbo, lakini sauti ya kocha wako pekee ndio unaisikia.
Au wakina Power nani? Power Nyandira.
Wakina Kipaa Nyandila, wakina Cheduo Jogong'ombe, wakina Janta.
Nyandira.
Nyandira yo.
Huwezi kuwasikiliza, lakini wewe unadili na kocha wako.
Twaha anapeleka ngumi nyingine tena. Abdo Khaled anaonekana pumzi inakata, ile stamina imeondoka. Game plan yake sio ambayo anacheza nayo sasa hivi. Twaha Kiduku anapeleka ngumi kote kote.
Na huyu boxer sasa hivi ameamua kusimama. Hata speed ya kutembea sasa hii ni nzuri kwa Twaha.
Hasogei.
Na hata power kwenye mikono pia imepungua. Ukiangalia punching power ya Abdo Khaled
Box.
Footwork tayari kwa sababu hii ni raundi ya 8.
imekata. Kwa hiyo unaona kabisa kuna hali fulani pengine ya uchovu imeanza kumuingia.
Sasa na uzuri kwamba akisimama punch zake sio kali.
Naam.
Ina maana itakuwa ni faida kwa Twaha.
Yes.
Haya, Twaha Kiduku
Unaona hata hiyo jab yake sio stiff tena kama mara ya kwanza.
mikono imechoka, mbwembwe zile zimeisha, afanye kama ilivyokuwa akifanya mwanzo,
Sasa hivi ataingia kwenye mtego.
lakini ujanja ambao anautumia pia Twaha yuko na umakini pamoja na yote tunayaona hapa. Twaha Kiduku yuko katika umakini wa hali ya juu kwenda kumalizia raundi ya 8 hiyo.
Stop! Stop! Stop. Box.
Angalia anapiga hii style inaitwa Mandonga style ya kucheza
Akakwambia staili mpya.
ngumi mchomoko, piga pale. Twaha ana akili kweli kweli. Kuna mtu anaweza kana anajiuliza nyumbani kwa nini amalizi, lakini distance aliyokuwa nayo. Oh.
Combination iko nzuri sana.
Stop!
Huyu jamaa ana kila kitu.
Round ya 8 imekamilika kati ya round 10.
Ana kila kitu.
Glove. Sababu kashona kabisa sote na mtu wa kutembea. Cha.
Na kidunda hajaacha kuinuka toka raundi ya kwanza.
Box.
Kabisa. Ni zaidi ya upendo. Yule Kidunda na Kiduku kilo sawa. Angekuwa bondia mwingine asingeonyesha love. Kwa hiyo ni upendo, kaona kabisa hili ni taifa.
Na kwa sababu pia unajua kocha kama binadamu kuna baadhi ya nyakati game inamchukua kwa maarifa anakuwa yameisha, unahitaji msaada Watu wengine kupa maarifa mengine mapya ambayo utayachukua na kumpa bondia wako.
Watu muhimu lakini.
Watu muhimu of course kama Alama Jazz, sio Kidunda, ni watu ambao
Safi, body punch nzuri sana.
yeah.
Jamaa anacheza amerelax. Abu Khalid
Na anapigwa punch tunasikia, lakini ana uvumilivu.
wala
Amefanya sana mazoezi, amefanya sana mazoezi.
unaweza ukajiuliza jamani, Kiduku ngumi zake nyepesi namna hiyo, kwa sababu ngumi yeah.
Ngumi tunazisikia mpaka huku. Tunasikia. Sema kajiandaa, bondia ukijiandaa hata ngumi pia za madhara zinakuwa kidogo kwako hazina.
Huyu jamaa ni burudani, ni burudani aina yake. Abdul Khalid.
Stop.
Abdul Khalid.
Stop. Box.
Abdul Khalid bwana ana vitu ambavyo anavifanya ambavyo kwa kweli ukiwa unaviangalia hapa
Maboksa design kama hii kuwapiga KO inakuwa kazi sana. Sababu hakai kwenye target.
na wala hutaki kuwa na tamaa yake hiyo.
Wewe hutaki kupanic. Na Kiduku ni mtu wa kutaka kupigana. Sio mtembeaji Kiduku, yeye njoo tupigane, show show.
Ngumi menge.
Kiduku amekutana na bondia
Yeah. Amerudi alichokuwa anakifanya mwanzoni. Hiyo ana float like a butterfly.
Ana sting like a bee. Float like a butterfly, sting like a bee.
Sting like a bee. Haya, angalia huyo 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 huyo. Entertainment hiyo
Ni mzuri mno mno kucheza na mguu wake wa nyuma.
sana.
Yaani ni mzuri sana.
Nzuri sana. Ila bondia kama huyu
Naam.
Twaha ni mtu wa show show kwamba tupigane, kanyaga tupigane, njoo tupigane, lakini kama anakutana na bondia mwenye burudani kama zake inakuwa ni game ngumu sana kwake.
Naam.
Sababu Twaha anataka tukanyage tupigane. Kwa bondia mwingine fast tu anamkimbilia.
kanyaga twende.
Yeah.
Anachotaka Abdul Khalid
Na nimpongeze Twaha, ingekuwa game ngumu sana kwake kwa sababu amekutana na bondia ambaye naweza nikasema hajawahi kukutana na bondia mwenye mfumo kama huu.
sana.
Yeah.
Unaona, lakini ameweza kuscore raundi ya kwanza mpaka sasa.
Nikukumbushe Mfaume, nikukumbushe Aidan, niwakumbushe wa Tanzania.
Hey, left hook nzuri
Oh!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
sana. Kapigwa ni ngumi, analalamika ameteleza, ni ngumi. Sababu alitaka atoke akakutana na left hook. Twaha na utulivu wa hali ya juu.
1.
Abdul Khalid kaweza kuinuka haraka sana.
Alitaka atembee afu kakutana na ngumi pia vile vile.
Nilikuwa nakwambia pale wakati ngumi inapigwa, Bongani alikuwa anafanya hivyo.
Naam.
Mashabiki wakalalamika alikuwa anapoteza muda.
Naam.
Kama mna kumbukumbu, alitumia hiyo kwenye game yake na Tony Rashid ya
Yeah.
Naam.
kwanza ile.
Lakini cycling ni moja kati ya mbinu za mchezo. Huwa yanaruhusiwa ingawa mashabiki hawataki kuona ikitokea.
Na hiyo ndio faida ya wewe na
Naam.
Raundi ya 9 hiyo ikisalia raundi
Mfaume kuwepo hapa,
Naam.
moja pekee.
kueleza sio kwamba anakimbia.
Naam, ni cycle, yani ni sehemu ya mbinu ya kujilinda kwa bondia kwenye ulingo.
Hii ndio kilichotokea.
Na hii ni ngumi kwa sababu alikuwa
Ni ngumi sana.
Ilikuwa ni clean punch.
anatoka na hooks pia imeenda. Kwa
Yes.
Kakutana nayo.
hiyo alipokuwa anataka kwenda ameenda nayo. Na kichwa kimetikisika.
Amekutana nayo kwa
Wanasema kwani mnapigana
Kwa timing.
ilikuwa
uzito gani?
Kilo 69.
Touch. Second.
Haya.
Raundi ya 10 na ya mwisho.
Anamwambia sasa game tucheze ya mwisho. Tucheze game, tumeshacheza 9. Sasa tucheze ya 10. Twaha umakini uko pale pale. Piga combination
Mimi nafikiri raundi hii Twaha hatakiwi kuforce
Stop. Box.
kwa sababu anaongoza kwa kusema.
kwa sababu tayari amesha score na ile raundi ya mwisho tayari boxer ameshakuwa na tahadhari muda wote. Acheze tu ngumi kwa kurelax. Kama kuforce labda umisi ndio aforce yeye, aforce KO.
Knockdown moja. Aidan, ni ngumi ambayo hujutii kwa macho mpaka sasa hivi.
naam. Ya, bila shaka
Tumeona maufundi.
tumeenjoy kwa sababu tunaona skills.
Tumeenjoy sana.
Unajua boxing ni skills. Yaani sisi mashabiki wa boxing tunapenda kuona skills, ule ujuzi wa mabondia ndicho ambacho mabondia wanakifanya.
Box.
Na nadhani mabondia wetu wa Tanzania wanajifunza kitu hapa.
Naam. Kama wanataka kujifunza, kwa sababu kujifunza ni swala la hiari, sio? Kama wana moyo wa kujifunza, nafikiri ni darasa zuri sana kwao.
Nasibu
Mimi mwenyewe nishawahi kukutana na fight ngumu Namibia. Raundi 12 ubingwa wa WBO. Kilichonisaidia ni hii kama hivi yani. Akili kumsumbua yule, kumdharau, kuleta mbwembwe. Panic akatoka kwenye mchezo. Lakini Kiduku hajatoka kwenye mchezo, sema ubondia na maufundi zaidi.
Bado yuko naye anatafuta uppercut. Amerudi kule.
Stop.
Jamaa tena footwork yake bomba ya kushoto.
Stop.
Naam.
Anajua kuondoa sana mguu wa kushoto.
Box.
Mguu wake wa kushoto, yes, yani kubadilisha engo na kutoka.
Hizi ni ngumi na hii ni burudani kutoka Azam TV. Bandika bandua, kaa tayari. Saa 1 asubuhi tuko Japani, lakini mwezi wa 10 nafikiri shughuli ushaanza kuiona eh?
Naam.
Ni wa Mexico ambao wanakuja nchini.
Naam, naam.
Sisi tunaita Mexico.
Naam,
Ni mwezi wa 10 au ni mwezi huu tarehe 30
mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Relax, mwezi wa 10.
ya class.
Oktoba.
Tarehe 30 tutakuwa Mlimani City. Baada hapo mwezi wa 10 kuna relax.
Tulia.
Relax.
Tulia kidogo.
Bumper to bumper, bandika bandua. Naam.
Twaha sekunde takriban 32 31, combination anapiga hapa, lakini niseme kwamba Abu Khalid ni bondia mzuri, Twaha Kiduku ni bondia bora. Ngumi ambayo tumeiona ni ngumi yenye ufundi mkubwa. Mimi leo natoka ulingoni hapa, Abu Khalid, Twaha Kiduku, Emilian Patrick Polino,
Tumeenjoy, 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 yes. Now, Malik Deo.
Malik Deo
Raundi ya 10 na ya mwisho.
Amefurahi sana.
Raundi ya 10 na ya mwisho imekamilika. Wenye ubingwa wa mabara UBO Intercontinental.
anasema boxing ni kichwani, sio kwenye mkono.
Yeah.
Ukitaka kucheza ucheze kichwani. Hayo ndio maneno. Suleiman Kidunda, Abu Khalid Kidunda kama vile amenuna, anambia kama anakuomba mimi hivi,
Nafikiri Kidunda ni kama anamtaka hivi kama Bosco Rajab zile Malik Deo, na tumeweza kuhitimisha hapa kwa kutazama fight nyingine hii kali kabisa, main card ambayo
kama anamtaka vile.
Ibrahim Tamba, Tokenga, Adam Lazaro, Chichimawe, tumeenjoy sana.
Tamba ya na Emilian Patrick Polino dhidi ya Osama Arabi kwa na
Na madada zetu wale na watu wamefurahi sana, na kwangu mimi imekuwa ni burudani zaidi kwa sababu nimepokea message nyingi sana hapa.
naam.
Wanasema huko home imekuwa sherehe, watu kupata surprise kwamba Disemba ile dabi ilikuwa inasubiriwa dunia nzima, maana sio Tanzania au sio Dar es Salaam tu peke yake, tayari imeshakaa na amekuja katika kilo zetu.
Imetokea.
Kwa hiyo Watanzania tu wasubiri ya ni dabi.
Naam. Ni vita ya Manzese dhidi ya Mabibo. Na hakika ni ubabe ubabe, undundu undundu. Kutokea hapa Nangwanda sijaona mkoani Mtwara, kwenye usiku ambao tulikuwa tukishuhudia mikanda ya UBO kwenye ubingwa wa Afrika, lakini pia ubingwa wa mabara ikiwa kwa mezani, na kinachosubiriwa hapa ni maamuzi ya majaji kuweza kuamua kile ambacho wamekingamua na kuweza kumtangaza mshindi ambaye ataondoka na mikanda hiyo miwili, ubingwa mikanda ya ubingwa wa Afrika, lakini pia mkanda wa ubingwa wa mabara wa UBO. Twaha Kiduku dhidi ya Abdo Khaled. Na hizi ni zile highlights za yale ambayo tuliyashuhudia kwenye raundi takriban 10.
Hapa kati nzuri sana kwenye mrama.
Na moja kati ya mambo ambayo nimegundua kwa huyu bwana ni usugu wake. Ni bondia ambaye ana uwezo mkubwa wa kuchukua punches ambazo zinatua kwenye eneo lolote la mwili wake, aidha kwenye tumbo ama kwenye kichwa.
Na moja kwa moja mwakilishi wa UBO ambaye Emmanuel Mlundwa, yeye ndiye ana jukumu pia la kutangaza bingwa.
According to the judge's decision, Omari Azidi scored 99 against 90. Saidi Mkonde scored 99 against 90. Monica Makasanga scored 100 against 89. The new UBO champion and still the UBO African champion is Twaha Kiduku.
Na bila shaka.
بلعب بوكس عشان استمتع، مش مهم المكسب والخسارة. أنا شايف نفسي كسبان لأن هي دي الملاكمة. الملاكمة مش ضرب بس،